Fursa iliyopo kwenye ngozi sasa hivi mmejipanga vipi na mnatoaje wataalamu wa ngozi?
Ngozi pia tunashughulika nayo katika eneo hili ambapo wanafunzi wetu wanajifunza namna ya kuchakata ngozi. Kama nilivyosema hapo awali kwamba ngozi imesahaulika sana au inadharauliwa sana. Kwa mara nyingi inatupwa na utaona mbwa wanaozurura mtaani basi wanachukua ile ngozi wanakula au ngozi inaachwa inaoza. Sasa hiyo inatokana na kwamba watu hawajui umuhimu wa ngozi. Kihalisia ngozi ni ya muhimu sana na hii tasnia ya ngozi ina faida kubwa sana katika maisha ya Watanzania. Sababu ngozi inatengeneza sehemu ambapo watu wanakaa labda sebuleni, makochi yale, inatengeneza viatu ambavyo tunavaa kila siku, inatengeneza mikanda, inatengeneza mabegi, inatengeneza mapambo mbalimbali. Ngozi ina kila kitu ambacho binadamu anakitumia, ina vitu vingi ambavyo binadamu anavitumia kwa ndani ya siku moja. Kwa hiyo sisi hapa tunafundisha wafugaji lakini pia na wanafunzi wetu namna ya kuchakata ngozi kwa kutumia malighafi ambazo ni rafiki kwa mazingira, ambazo haziharibu mazingira. Kwa hiyo tunatumia tu mabaki ya miti na ambayo pia yamefanyia utafiti na Chuo Kikuu cha Mandela, taasisi ya Nelson Mandela African Institute of Science and Technology ambayo iko hapo. Kwa hiyo tunashirikiana nao. Wao wanatoa zile teknolojia za kutengeneza dawa au kemikali zile ambazo ni rafiki kwa mazingira. Na wanakuja hapa katika chuo chetu ambapo tunashirikiana kama nilivyosema, tunazalisha ngozi. Na hizo ngozi tena zinarudi katika kampuni nyingine inaitwa Afritech ambayo imezalishwa hapo hapo Chuo Kikuu cha Mandela, ambao wao sasa ndio wanazalisha zile bidhaa kubwa kabisa, nyingi nyingi, nzuri nzuri kabisa. Hata juzi juzi tu hapo Mheshimiwa Waziri Mkuu alipokuja amenunua kwa ajili ya familia yake ngozi, begi moja zuri sana ambalo limetokana na ngozi ambazo zinazalishwa hapa kwetu.
Asante.
Naitwa Juvenus Vitus Chowo, ni mwanafunzi wa kampasi ya VETA Tengeru na nasomea afya ya wanyama na uzalishaji. Ni miongoni mwa wanafunzi ambao wamepata fursa ya kushiriki hili zoezi la utengenezaji uchakataji wa ngozi. Na hizi ngozi zimetengenezwa na sisi wanafunzi. Hizi ziko tayari sasa kwa matumizi. Tumetengeneza toka awamu ya kwanza inatoka kwa mnyama mpaka hatua hii ambayo imefika kwa sasa. Kwa hiyo hapa tayari kwa matumizi, kwa sababu nimepata fursa ya kujifunza kuhusu ngozi, kwa sababu ngozi ina manufaa mengi. Sababu mwanzo tuliona ni kitu ambacho hakina faida kwetu, lakini kwa sasa nimeona fursa za ngozi, kwa sababu hapa sasa naweza kutengeneza mikanda, naweza nikatengeneza pochi, key holder, vyote hivyo ni vinatokana na faida ya ngozi.
Nimekutumia kujifunza mafunzo haya ya ngozi.
Haya mafunzo ni ya muda mchache sana, ilikuwa ni ndani ya wiki moja tu tayari nikawa tumejua process zote za kutengeneza ngozi, na ndio maana tukapewa kazi ya kutengeneza hizi ngozi, tukazalisha ngozi zetu wenyewe.
Ombi lako kwa serikali labda pamoja na elimu kupata, ni nini ombi lako labda kwa vijana wengine ili kuendelea kupata elimu na kupata ujuzi mwingine pamoja na kuzalisha ngozi kwa ujumla na bidhaa za ngozi?
Ombi langu kwa serikali, kwa sababu sekta ya ngozi imeonekana ni sekta ambayo imedharaulika sana, iko chini, waboreshe miundombinu, walipe kipaumbele ili vijana waweze kujiajiri kupitia hii sekta ya ngozi, kwa sababu ngozi zipo, wakiwezeshwa wanaweza.
Ni bidhaa zipi ambazo mmezalisha na labda mmeanza kutengeneza fedha?
Bidhaa ambazo tuliweza kutengeneza ni viatu, sendo na key holder, mikanda pia. Hizo ni bidhaa ambazo tuliwahi kuzitengeneza kupitia bidhaa za ngozi ambazo tumezitengeneza wenyewe.